Ladies and gentlemen, welcome to the Rogers Kakasungura YouTube channel. As I always say, I will never get tired to say thank you to those who are supporting this channel. We are indeed growing, and our target is to hit 100,000 subscribers by the end of this year. Kaka, back to politics. I saw William Ruto saying it is better us Kenyans to call him Zakayo than letting Kenya sink in debt. Ruto's statement means this. It is better for him to continue collecting high taxes so that he can pay the debt. We can call him Zakayo because of the high taxes than letting Kenya sink in. So Ruto is trying to defend himself that the high taxes he's collecting, he is reducing the Kenya's debt. Let me give you a very short example so that you connect what I'm talking about. Kaka, you find a man who tells you, niko na madeni mingi ninalipa. Ukimuuliza kitu, ndugu, niko na madeni. Fulani sijamlipa pesa yake, alinipatia school fees. Fulani sijamlipa pesa yake, alininunulia ng'ombe. Fulani, yani ukimpata yeye kitu anakuambia niko na madeni ninalipa. But ukienda hoteli kubwa, unapata the same man mwenye alikwambia ako na madeni anakula kuku na marafiki kwa hoteli. Huyu jamaa anakuambia kwamba ako na madeni analipa kila siku, yeye ako matembezi na marafiki pale nje, mahoteli kubwa, anatembea na magari kubwa. Yani, what comes into your mind when you see such a kind of a person? Huyu mtu anakuambia ako na madeni, ndio unapata yeye sasa ako sokoni ananunua gari lake. And you ask yourself, ndugu, uliniambia uko na madeni na hii pesa unanunua magari for luxury unatoa wapi? Ndugu, uliniambia uko na madeni na hii pesa unatumia unakula na marafiki unatoa wapi? Lakini mbona hiyo pesa usilipe madeni basi kama uko na madeni? That's exactly who William Ruto is. Hapa nje, Ruto is telling Kenyans, I am paying taxes. I am paying the Kenya's debt by introducing high taxes. Lakini ukirudi Nairobi, Ruto ni safari kila siku na anatumia pesa. Mbona basi asiachane na hizi masafari, hiyo pesa atumie kulipa deni? Ruto anasema analipa deni, lakini State Lodge zote za Kenya na State House zimewekewa budget ya renovation. Hiyo pesa, because it's not an emergency, mbona isipelekwe ilipe deni badala ya kuumiza Wakenya na taxes? Hii State Lodge ya Kisii kwa mfano imejengwa juzi, the last term ya Uhuru Kenyatta. Why does it need a facelift? Because it's actually new. What for? Hapa ni mahali rais analala once in 5 years. Why should it be facelifted? For what purposes? Is it an emergency? Now, between renovating State House and state lodges and paying the debt Ruto keeps telling us, which one is an emergency? Kulipa deni ya mwenye duka mahali ulitoa sukari na kwenda kujivinjari Dubai, which is an emergency?
Sometimes Wakenya tunadanganywa and we take it like that. I don't know if I'm overthinking, but I'm asking Ruto, yes, ni vizuri kulipa deni ni sawa, and we all of us Kenyans could wish we be debt free. But then, between paying the debt and what you are currently doing, which one should be a first priority? The needs and the wants. Mimi nilifundishwa na my mentors kwamba in life, if you want to survive financially, first kaa chini, differentiate between a need and a want. A need is something you cannot survive without. And a want is something you can survive without. So when you understand the difference between a want and a need, then you will heal from financial marasmus and financial malaria. There are people you give the money today, tomorrow they have zero. Why? They don't know what we call a want and a need. For example, our young people are struggling financially because, for instance, uambiwe hapa kuna mbuzi ya 5,000 hapa kando, na uambiwe kuna Reeboks ya 5,000 hapa kando. Many young people will go for a Reebok, but a Reebok depreciates with time. But a goat appreciates with time. It multiplies. That is what is happening in William Ruto's government. Ruto is rushing for the wants, leaving behind the needs. Currently, paying debt in Kenya is a need because we have to. But renovating State House is a want, luxury. Now, someone keeps lecturing us about economy. Someone keeps lecturing us about rescuing Kenyans from sinking in debt. Yet, this very same person misuses our resources. I know this video is going to help some of you. By the way, as much as I'm talking about Ruto, I'm also teaching you. You are struggling financially. Why should I wear a 15,000 suit? Yet, there is a t-shirt of 1,000 and a trouser of 1,000. That's 2,000. I save 13,000 for something important. Okay, kama uko nayo kuvaa sio shida, ni sawa. But why, if I'm earning 20,000 or 30,000, why should I leave a house where I'm paying 25,000? At the end of the month, I remain with only 5,000. Mbona? A luxury, a want versus a need. In this case, what you need is shelter. Whether you are living a 2,000 house, a 30,000 house, what you need is shelter. That is the need. So it's upon you to sit and calculate yourself where you fit. This is the challenge I'm having addressing the current generation. A very big problem. Mtu anataka, yani Ruto anataka kuonekana kwamba, yeah, mliona last year ameallocate pesa ya magari kwa ofisi ya Riggy G, ameallocate pesa ya magari kwa ofisi ya Musalia Mudavadi, ameallocate pesa ya magari kwa ofisi yake. Was it really necessary? So to my own view from where I sit, let nobody lie to you that is rescuing Kenya from sinking in debt. That is propaganda and conmanship. The sad reality in this country is we have people who are thirsty for money. Hii moja ni yangu, hii ingine ni ya mwingine. Alafu ulisikia vile Uhuru alikuwa anasema, that's exactly what is happening. Ati sasa mnadanganywa at the high taxes mnalipa, ati inaenda kulipa kwa debt. From who?
From who? Hizi masafari anafanya peke yake zinaweza kulipa debt, kwa sababu Ruto is assigned millions of shillings as allowances on trips. You saw State House na state lodges, they amount to billions of shillings which can be channeled to pay debt. Alafu mtu anasimama anaambia sasa ati tax mnalipa kubwa, ati Kenya inalipa debt, ati afadhali munite Zakayo, but munaibiwa. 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 There's no better word to describe this. Ni wizi wa kimabavu. The high taxes ni wizi wa kimabavu. Munaibiwa. And I repeat, munaibiwa. God bless you, ladies and gentlemen. See you in the next video. Asanteni sana. Kuna watu wamekuwa wakiniulizia, kaka, nitapata wapi shamba mzuri, shamba ambayo ninaweza nikafanya farming ya miwa, niende nijenge nyumba vizuri, nifanye farming ya mahindi? Kuna mali safi hapa. Check hiyo shamba. 10 acres. Shamba kubwa, shamba unaweza lima vizuri, iko na barabara. Check hiyo barabara. Hiyo shamba iko mara mbili. Kuna moja chini ya barabara, ingine juu ya barabara. Hiyo shamba, hiyo ni miwa imepandwa hapo, miwa peke yake. Hiyo shamba iko karibu na Mumias Sugar Factory. So kuna wale watu ambao wanapenda kufanya biashara za miwa. Hapa ndio mahali pazuri unaweza ukapanda miwa ili utengeneze pesa msimu huu wa serikali ambayo imetupatia jua kali katika kutafuta pesa. Hii shamba iko mahali panaitwa Koyonzo, Buhutu sublocation, na iko karibu na Ejinja Market ndani ya Kakamega County. Na hii shamba iko na barabara ambayo bado imewekwa moram, barabara ambayo haina matope. So ukitaka kusafirisha miwa, ukitaka kusafirisha mahindi, ukitaka kusafirisha chochote ambacho unaweza ukapanda mahali hapa, itakuwa sawa kabisa. Na iko 7 kilometers kutoka Mumias Sugar Factory. Kwa hivyo si mbali sana, unaweza ukatembea. Kama umepanda miwa ni karibu pia na factory. Kwa hivyo hauhitaji tena kutafuta gari ya kukupelekea miwa yako mbali sana. Mali safi, title iko ready na kila kitu kipo tayari. Na hii shamba iko unique kwa sababu hapo ndani kuna mto, yani river. Maji iko 24 hours, maji iko 24/7. Kwa hivyo haufai kwenda kutafuta maji bali popote tu. Kama umefuga ng'ombe, ukichukua hii shamba kwa mfano na unataka kufuga ng'ombe, unataka kufuga mifugo, basi hauendi kutafuta maji kwingine, maji iko hapo ndani ndani ndani. Ukiangalia kwenda pale juu, Angalia vile miti imepandwa vizuri. Check hiyo shamba, mali safi. Nasema mali safi Chito. Eyeye. Na hii ni mali safi yenyewe. Haya, hii shamba iko na title deed, iko ready, na kazi yako ukinunua ni kutransfer. Ni 1 million per acre. Kwa hivyo kama unataka kununua yote ni 10 million Kenyan shillings, na pia unaweza kufanya negotiation ili at least ufanyiwe discount kidogo ili teremke chini. Na hii shamba tunavyozungumza sasa hivi iko katika market na watu wengi wanahitaji. Kwa hivyo kama wewe ni mkulima, hapa ndipo mahali unafaa kukimbia ujinyakulie hii shamba. Kwa nini hili shamba linauzwa? Ni kwa sababu mwenye hili shamba yuko mbali na wale watu ambao wameajiriwa hapo wameshindwa kuifanyia maintenance. Yaani hiyo miwa imepandwa hapo, imagine wameshindwa kuifanyia maintenance. Kwa hivyo leo ukinunua hii shamba unaenda na hii miwa. Kama wewe ni mtu ambaye unapenda kufanya maintenance, bas utafanya maintenance kwa hii shamba na uchukue miwa. So sababu kubwa watu wanaweza nikauliza, kaka, hey, kwa nini mnauza hiyo shamba? Kwa nini mwenyewe anauza hiyo shamba? Ni kwa sababu watu wameajiri hapo. Angalia miwa, ukiangalia pale chini, hapo ni chini ya barabara, kuna mto pale, kuna mto pale chini mwisho. Pia kuna stima. Umeona laini ya stima hapo. Hii shamba iko na stima, iko tayari. Kwa hivyo iko na kila kitu. Unajua ukinunua shamba unaangalia maji, unaangalia stima na hasa unaangalia barabara pia na security. Ukiangalia mahali hapa kuna security, kuna barabara, kuna stima na kuna maji 24 hours. Piga simu 07 22 40 49 69. 07 22 40 49 69. Ukipiga hiyo simu basi utapatana na mtu ambaye atakuelekeza ili kupata mali safi kutoka eneo la Koyonzo, Buhutu sublocation, karibu na Ejinja Market ndani ya Kakamega County. Shamba nzuri ya kuishi, shamba nzuri ya kufanya farming, shamba nzuri ya kufuga mifugo. Iko karibu na barabara, Iko karibu na market, iko karibu na Mumias Sugar Factory, 7 kilometers away. Imepandwa miti, imepandwa miwa. Kwa hivyo ni 10 million peke yake, na hiyo shamba iko 10 acres, ukubwa wake ni 10 acres, na barabara imepita katikati. Kwa hivyo shamba hili linakungoja kwa bei nafuu.